Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari. Miraji Jumanne Mtaturu, majina yake matatu hayo kama yanavyofahamika. Umeingia kwa mara ya kwanza kabisa hivi karibuni katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Septemba 3 unaapishwa. Mpaka sasa umelionaje Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Miraji?
Kwanza nashukuru sana mtandao wa Wazohuru kwa kupata nafasi ya kuzungumza na Watanzania kupitia kwenu. Nilichofika mpaka nimeingia bungeni mpaka sasa nimeona ni bunge ambalo linajitegemea kitaasisi, lakini wawakilishi wa wananchi ambao ni waheshimiwa wabunge wanao nafasi pana ya kujadili mambo ya wananchi wao. Kwa eti kumbe fursa ya kuwakilisha wananchi ukiwa bungeni ipo. Kwa hiyo kimsingi mbunge unapoingia basi unapaswa kuwasemea wananchi wako na kuhakikisha kwamba unawasemea kero mbalimbali. Na ukiangalia hiyo mfano mdogo ni pale ambapo tunauliza maswali ambapo mnaihoji serikali, na baadaye hata kama hujauliza wewe unapata nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa kupitia hiyo ni sauti ya wananchi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Pengine ulikuwa na ndoto ya kuwa mbunge siku moja ama ni jambo ambalo limetokea tu ukaamua sasa nahitaji kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ni kweli nilikuwa na ndoto hiyo kwa sababu nilikuwa napenda siasa muda mrefu, kama ambavyo nimekuwa na historia yangu, nilikuwa mtumishi, nilikuwa kwenye vyama vya wafanyakazi, na hiyo nayo kama vile ni aina ya siasa. Lakini pia nimekuwa kiongozi wa chama katika ngazi mbalimbali kabla hata sija mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hiyo nayo ni eneo lingine ni mtendaji lakini ni siasa. Lakini zaidi ya hapo 2010 niliwahi kugombea ubunge kupitia jimbo hili la Singida Mashariki kupitia Chama cha Mapinduzi, na kura zangu hazikunitosha. Kwa hiyo baadaye nikaendelea na majukumu. Kwa hiyo swala la ndoto la kuwa mbunge nilikuwa nayo toka awali.
Nimekufahamu kama kiongozi wa chama ukiwa katibu wa wazazi katika wilaya ya Dodoma, lakini kadhalika ukiwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Makete, baadaye katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mufindi. Mwaka 2014 uliongoza nadhani katika uchaguzi wa serikali za mitaa kitaifa. Unadhani ni kwa nini hasa umekuwa na mafanikio makubwa ya kiuongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mufindi, lakini umekwenda mkoa wa Mwanza kama katibu wa chama wa mkoa na umezuru kule ukakuta majimbo mawili yako upinzani, lakini ulipoingia na mpaka tunafika wakati wa uchaguzi kwa muda mfupi tu ukayarejesha ndani ya Chama cha Mapinduzi, Nyamagana pamoja na Ilemela. Mafanikio yako yanatokana na nini ndani ya Chama cha Mapinduzi?
La kwanza ambalo mimi nataka niseme, ukiwa kiongozi, ukiwa mtendaji, unachotakiwa kwanza uwaunganishe watu. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa kazi yangu kubwa ya kwanza. Napofika mahali nasoma tabia, mienendo na aina ya watu ambao wako pale na niangalie mahitaji yao. Kimsingi kama kiongozi unapaswa kuwaunganisha watu kuliko kuwatawanya. Kwa kazi yangu na mimi ambayo imekuwa ndio silaha yangu ya kwanza ni kuwaunganisha watu pale ninapofika kama kiongozi mkuu au mtendaji mkuu wa taasisi ninayoiongoza. Kwa hiyo mafanikio haya unayoyaona ni namna ambavyo nimefanikiwa kuwaunganisha wenzangu ambao nimekuwa nao, hususani wanachama na wananchi. Na mwisho wa siku tunaelezana mwelekeo wa namna ambavyo taasisi inatakiwa kwenda, na mwisho wa siku wananchi wale kile ambacho unakidhi haja yao ndicho ambacho wanakifuata, na kwa hakika ndio maana tunafanikiwa.
Kabla hatujazungumza sasa matarajio yako na namna ambavyo utawatumikia wananchi wa Singida Mashariki, tuzungumze kidogo kuhusiana na ukuu wa wilaya. Umekuwa mkuu wa wilaya kwa muda mchache ukiaminiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Joseph Pombe Magufuli, akakupa nafasi ya kuongoza wilaya ya Ikungi ikiwa na majimbo mawili, Singida Magharibi na Singida Mashariki, ambalo katika wilaya hiyo mojawapo ya jimbo wewe umekuwa mgombea na umeshinda. Ulikuwa ukifanya siasa pengine wakati ukiwa mkuu wa wilaya?
Unajua watu wanachokosea ni kwamba siasa ni maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba hatufanyi siasa. Hata mtu akiwa popote pale, siasa ndio maisha yetu. Tunaposhughulikia mahitaji ya watu ni siasa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nyanja ya kisiasa ina namna gani wewe mwenyewe unaitafsiri kuna kuireflect kwa wananchi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nikiwa mkuu wa wilaya nilichofanikiwa mimi ni kutatua kero za wananchi. Watu hawajui haya mambo. Kimsingi ukiwa mahali, ukiwa kwa nafasi yoyote ya serikali, ukiwa nafasi ya kuchaguliwa ya kisiasa, ukiwa kiongozi, ukiwa vyovyote, we lazima usikilize wananchi wanataka nini na utatue mambo yao.
Kwa nilichofanya mimi, mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniamini kwanza kuwa mkuu wa wilaya. Mwaka 2016 Juni aliniteua kuwa mkuu wa wilaya. Nilivyofika pale Ikungi nilifanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba nawaunganisha wenzangu, lakini na kujua mahitaji halisi ya wananchi wa Ikungi. Kwa kama kiongozi wa kiserikali, kazi yangu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba watu wetu wako salama. Nilipofika pale nilikuta kwanza kuna aina ya mauaji ya rejareja ambayo yalikuwa yanatokea kwenye maeneo ya wafugaji ambao walikuwa wanatoka eneo la Yumbu kule Mgungira. Ukisikiliza historia yake huko nyuma kulikuwa kuna mauaji ya rejareja. Kwa hiyo nilijipanga mimi na vyombo vya usalama tukahakikisha kwamba tunamaliza yale mauaji, na tulifanya hivyo kwa kushirikiana na wananchi. Kwa hali ya kawaida wananchi kama walikuwa na kero ikaisha, si obvious watakupenda tu. Kwa hiyo hata hivyo pia hata kwenye somo la swala la maendeleo tulifika pale tulikuta elimu iko chini, ufaulu uko chini, lakini toka 2016 mpaka 2018 mwaka jana tumepandisha ufaulu. Kila mwaka tumekuwa tukipandisha. Mfano leo ukiangalia mwaka jana kwenye swala la ufaulu wa sekondari tulifikia asilimia 80 ambao tulikuwa tumeshasema tutafikia asilimia 80, tukaifikia, tumefika asilimia 82. Kwa hiyo hata kwenye upande wa shule za msingi tulipanda kutoka kwenye asilimia 67 huko, lakini sasa hivi tulifika asilimia 78. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukifika mahali kama viongozi, wajibu wetu ni kujua wananchi wana kero gani, tuzitafutie ufumbuzi. Wananchi wanataka mambo yao yaende vizuri, na rais mwenyewe anasema tutatue kero za wananchi. Kwa kazi yangu kubwa ya kwanza mimi nilipofika Ikungi, niliziangalia kero, nikaangalia fursa na nikatoka nazo kuhakikisha kama kiongozi tuweze kuzimaliza.
Elimu bure, Rais John Magufuli ameifanya hiyo kwa Watanzania ili wanafunzi watoto wao waweze kusoma na kuelimika. Wilaya ya Ikungi ni miongoni mwa wilaya ambazo zilikuwa nyuma kutekeleza agizo la Rais wa serikali ya awamu ya 4 alilotoa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete la watu kujitolea kujenga maabara pengine na hata shule. Kwa muda mfupi sasa ukiwa mkuu wa wilaya, nini umefanya, na ukiwa mbunge unadhani utafanya nini wakati wako wote wa ubunge kwa wananchi wa wilaya ya Ikungi kwenye sekta ya elimu?
Kwanza niseme tu kwamba tupongeze sana huu mfumo ulioletwa wa elimu bila malipo. Kwa hakika umesaidia sana watoto wa maskini kupata elimu ambayo ni haki yao. Kwa kwenye hili nipongeze sana serikali ya awamu ya 5 chini ya kipenzi chetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kusimamia kwa vitendo yale ambayo yametajwa kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM kwamba kila mtoto kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4 watapata elimu bila malipo. Ndugu zanguni, naomba niseme serikali imefanya kwa upande wake, lakini sisi kama jamii tuna wajibu wa kuunga mkono hiyo elimu bila malipo. Maana yake nini? Kuna mahitaji ya muhimu, lazima sisi tushiriki. Mfano leo hii ukiangalia hata ule usaili wa watoto ambao tunawapata kuingia darasa la kwanza na kuingia kidato cha kwanza umeongezeka. It's obvious hata vyumba vya madarasa vitapungua. Kwa kwenye hili nimeendelea kufanya kama mkuu wa wilaya, tumehamasishana na wananchi na kwa hakika wananchi wameanza kuona mabadiliko makubwa ya kushiriki kwenye shughuli za maendeleo. Kwenye hili la huko nyuma sitaki kulisema sana, lakini kiukweli ni kwamba kuna upotoshaji. Wawakilishi wa wananchi walikuwa wanasema kwamba serikali ina fedha nyingi, kwa wananchi wasifanye chochote. Lakini naomba niwakumbushe kwamba kuna miradi mingine ambayo inakuja wafadhili wanakuambia tuone namna ambavyo wananchi wana own ule mradi. Kuoni mradi ni kushiriki. Tunaposema mchango hatumaanishi fedha peke yake. Tumekuwa tukisema, nashukuru wananchi, kuna maeneo mengi yana ushahidi. Mfano leo hii pale Ikungi, maabara ya Ikungi ambayo niliikuta mwaka 2016 ikiwa kwenye msingi toka mwaka 2009 haijawahi kusogea. Hivi ninavyoongea mimi na wewe tunaenda kumaliza, tunafunga hanamu. Kwa hiyo tunaelekea kupaua kwa nguvu hizo hizo za wananchi, na tunategemea, tumeiomba serikali itusaidie kumalizia ile maabara. Kwa hiyo serikali inaposema kwamba tushiriki, manake na yenyewe itaongezea na itatunga mkono. Kwa hiyo kwenye hili ushahidi upo na maeneo mengi tumefanya vizuri. Kwa hiyo nirudie tena kusema kwamba swala la kujitolea wananchi ni kushiriki na kuoni ile miradi, kuimiliki iwe ya kwao, ili wanapoona kwamba mtu anaharibu anafanya chochote wamkemee, kwa sababu wanakuwa walinzi wa kwanza. Kwa hiyo swala kwamba sio fedha serikali haitaleta, italeta, lakini inataka wananchi. Hiyo wanasema O ndio OD. Hii swala la fursa na vikwazo inaelekeza wananchi wapende miradi yao, washiriki miradi yao, wafanye mambo yao. Ni kama ambavyo leo unakuwa na nguo lakini huifui. Kwa sasa usipoifua manake utakuwa unaonekana wewe ni mchafu. Lakini naomba uniseme tu, ukiwa na nguo yako nzuri ukiifua manake kesho tena utaivaa. Lakini ukiifua ukaitupa, amini ukiivaa ukaitupa, haifai tena, unaitupa inapotea. Kwa hiyo huna uwezo kununua nguo mpya kila siku. Kwa Hata kwenye swala la miradi ni kwamba tuwashiriki miradi yetu, ndio itasaidia kuhakikisha kwamba sisi wote tunaleta maendeleo, lakini tunawatia moyo viongozi wetu wa kiserikali.
Kwa mipango hii naiona Ikungi kwa maana ya Singida Mashariki ikiwa kama London ama Tel Aviv nchini Israeli. Nataka nifahamu sasa kwako Mheshimiwa Mtaturu, pengine kwa kipindi cha muda mfupi 2015 mpaka hivi sasa 2019, tofauti ya siasa za upinzani na tofauti ya siasa za chama tawala ni nini hasa?
Tulimejifunza kwamba wenzetu wamejifunza sana siasa za kupinga kila kitu. Kitu ambacho ndugu zanguni lazima tukubali, tu appreciate kwa kile kinachofanyika. Leo hii tunavyoongelea tunataka kuangalia namna serikali inavyofanya. Serikali inafanya mambo makubwa sana kupitia rais wetu na dhamira tunaiona, lakini hatuwezi kufika mahali tukaona kila kitu hakifanyiki. Kwa hiyo mimi niwatie shime wananchi waunge mkono juhudi zinazofanywa. Pale kwenye kukosoa na kurekebisha tufanye, lakini pale ambapo panafanyika vizuri tuunge mkono, kwa sababu unawatia moyo wale wanaofanya kazi ile. Lakini swala la kwamba kumtia moyo au kutambua jambo sio tu hisani. Ni swala la kwamba wote kama ni Watanzania hatuna sababu ya kupigana. Kaeni tuunge mkono juhudi. Juhudi sio kuziunga kwa maana kwamba eti wewe usio na mawazo yako mbadala, hapana. Kwa sababu swala la kuwa na mawazo mbadala ni afya kwenye swala la kiuongozi. Lakini swala la kupinga kila kitu eti hamna kilichofanyika, tunajidanganya sisi wenyewe, kwa sababu ukweli uko wazi kwamba taifa lilikofika sio sawa na tulikotoka.
Kwenye kupinga kila kitu, ulipingwa na wewe kwenye ubunge wako, ulijisikiaje wakati unapingwa alafu ndo kwanza unasubiri kuapishwa?
Ni jambo la kawaida kwa sababu ni mtazamo, na kwa sababu mtu anatafuta haki alipaswa afanye vile. Na mimi kwa sababu sikuwa ni sehemu ya washtakiwa, kwa sikuwa na tatizo, kwa sababu mimi sikuwa nimeingizwa katika miongoni mwa waliowekwa mahakamani. Kwa hiyo mimi kimsingi nilikuwa nasubiri maamuzi ya jaji au mahakama yakamilike, ndio mimi niendelee na taratibu. Na pale ilipofika tarehe 2 jioni, jaji alisema wazi wazi kwamba mimi siwezi kuzuiliwa kuapishwa kwa sababu mimi sio sehemu ya malalamiko ya mleta maombi. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mimi nilikuwa nasubiria kwa sababu dhamana ile nilikuwa mimi ilipotangazwa niliingia kwa haki na tume ilitangaza uchaguzi na hapakuwa na tatizo lolote kwenye mchakato mzima wa uchaguzi. Na ndio maana sikuwa na mashaka makubwa kwa sababu mimi nilikuwa niko sehemu salama kwa maana ya uchaguzi ulivyoendeshwa. Lakini habari ya kwamba nyingine ya mleta maombi alikuwa analalamika, hiyo ilikuwa ni yeye. Kwa hiyo ndio maana hata jana mahakama ikawa imeamua kwamba kutupilia mbali yale mapingamizi yote, na naamini kwamba sasa nina nguvu mpya ya kwenda kuwatumikia wananchi wa Singida Mashariki.
Wanatarajia pengine mapokezi mazito kabisa wanaikungi baada ya bunge kuahirishwa siku ya Ijumaa. Utazuru, utatembea, utafanya mikutano ya hadhara kuwashukuru wananchi. Tufike ukomo sasa, una neno gani hasa la kuwaambia, pengine kuwashukuru ama kuzungumza na Watanzania na wanaikungi kwa ujumla wake?
Mimi ni washukuru kwa utulivu ambao wamekuwa nao. Kwanza kipindi chote ambacho tumekuwa hatuna mwakilishi thabiti, wananchi wa Singida Mashariki wamekuwa watulivu kwa sababu serikali iko inaendelea kufanya kazi zake na imeendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba maendeleo yanapatikana. Ni kama ambavyo tumekuwa na miradi mbalimbali, kama nilivyosema tulikuwa tumeomba visima vya maji, tumepata visima 28 ambavyo tayari vinaendelea kuchimbwa kila mahali. Lakini pia tuliomba tupatiwe hospitali ya wilaya, hivi ninavyoongea tuko mbioni kuanza kupata fedha tuanze ujenzi na eneo limeshakamilika. Lakini tuliomba tupatiwe chuo cha VETA, hivi tunavyoongea tayari tushapata bilioni 2 ambayo itaenda kujenga chuo cha VETA ambacho kitawasaidia vijana wengi wa Kitanzania ambao wako Ikungi kuweza kupata ujuzi wa kuweza kufanya shughuli zao na kujitafutia ajira. Kwa mambo haya mengine yote ya kiafya na elimu tumekuwa tukisema yanafanyika ni kwa sababu serikali ina dhamira ya dhati ya kuwasaidia wananchi wake. Kwa kama mwakilishi mpya wa wananchi, naomba niwahakikishie sita kuwasemea. Mfano leo hii bado tuna changamoto ya umeme katika maeneo mengi, hatujapata umeme. Maeneo hayo yote nimeanza kuongea na waziri wa nishati na hata sasa nimeendelea kuomba tena nafasi pale, sikupata leo bungeni, lakini naomba niseme nitapita kwa njia zingine kuhakikisha kwamba nawakumbusha serikali, hasa wakandarasi ambao wako pale waweze kufanya kazi kwa haraka, lakini pia maeneo ambayo bado hatujapata fedha watupatie fedha tuweze kufikisha umeme maeneo ya kata ambazo kama vile Mungaa, Lirwa, Ntuntu, Kikio pamoja na kule Misugha ambapo pia bado umeme haujafika. Maeneo ya Mang'onyi ambayo pia nguzo zimefika, umeme uwake, ili mwisho wa siku wananchi wote waweze kupata umeme. Umeme ndio maendeleo yao. Lakini yote kwa yote niseme tu kwamba Tutaendelea kuomba huduma za afya ziendelee kuboreshwa ili kuwafanya wananchi wetu wawe na afya njema, na kwa sababu mtu akiwa na afya njema anaweza kuchapa kazi. Lakini kwenye eneo dogo ambalo mbunge nitafanya ni eneo la uchumi wa kaya. Nimegundua kwamba katika muda wote nikiwa miaka 3 nimegundua kuna upungufu mkubwa wa kiuchumi katika kaya. Nimegundua hili jambo lazima tutafutie mbinu ya kutoka nalo. Cha kwanza ambacho nimekifikiria kwa sasa, nitakuja na mradi unaitwa Kopa Ng'ombe Lipa Ng'ombe, na hii itafanya ofisi ya mbunge. Nitakachofanya mimi nitatafuta mitamba 20 ambayo tayari ina mimba, nitaipeleka kwa kila kaya mmoja, ili yule atatunza yule ng'ombe anachotakiwa awe na banda, ndio masharti yake. Banda alijenge vizuri, ajiandae kwa ajili ya kumtunza ng'ombe. Baada ya kuwa amepata amezaliwa yule ndama, akiwa ni jike atapandishwa. Akishapandishwa yule ndama atapewa mtu mwingine. Kwa hiyo tutafanya mzunguko wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi ambaye yuko tayari atachukua ule mradi. Naamini itakuwa ni jibu la uchumi wa kaya, ambao ukipandisha uchumi wa kaya umepandisha uchumi wa wilaya, umepandisha uchumi wa taifa.
Mazungumzo yangu hayo na mbunge wa jimbo la Singida Mashariki, mrithi wa Tundu Lissu, ni Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu. Ameeleza mambo mengi kabisa, namna ambavyo anatarajia kufanya uwakilishi wake katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye sekta ya elimu, namna gani atafanya katika jimbo lake la Ikungi, lakini amezungumzia pia mambo kadhaa kama ulivyomsikia, umeme katika kata hizo alizozisema, Misuga huko Mang'onyi na kwingine kote, namna atakavyofanya. Mimi naitwa Mathias Kanali, shukran sana kwa kutazama Wazohuru Television.